Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, Mfukunyuku hapa.
DJ Scorpion,
Naam, naam.
unaongea na Mfukunyuku hapa.
Okay.
Ya, unaongea na mtangazaji wako Mfukunyuku na upo live kwenye kipindi cha Kijiweni leo katika chaneli ya Mbea wa Mtaani.
Okay, sawa sawa.
Sawa, DJ Scorpion uko mbali, lakini nilitamani nikapata shauku ya kukupigia simu ili kutaka kuzungumza na wewe kidogo, mambo machache kidogo tuelezane.
Sawa.
DJ Scorpion, wewe ni mtafsiri wa movie, si ndivyo, za Kihindi ama au kuna nyingine tofauti na za Kihindi?
Ndio. Mimi sana sana ni picha za Kihindi.
Sana sana ni picha za Kihindi. Picha za Kihindi ina maana ni single ama tamthilia?
Ndio. Napiga zote, napiga single na napiga na tamthilia pia.
Okay. Sasa unaingiliana vipi na kina Juma Khan?
Kuingiliana wao wapo Dar es Salaam.
Okay.
Mimi nipo Singida.
Okay.
Ma DJ tuko wengi. Kwa hiyo kila sehemu ya mkoa kuna sehemu ambayo kuna mkoa ipo DJ. Unakuta labda Singida kuna DJ, Arusha kuna DJ, Mwanza kuna DJ. Kwa hiyo yani kila mtu ana base kwenye sehemu yake alipo.
Hapo nimekuelewa. Ina maana kwamba kumbe ma DJ inategemeana na mtu sehemu aliyokuwepo.
Ndio.
Sasa mfano labda movie nani tamthilia za Dar es Salaam
Naam.
zikifika huko Singida, je, wao huwa wanaangalia wanaona mtu ni tofauti na wewe?
Ndio.
Okay. Na je, haujawahi kupata changamoto ya maswali kuulizwa kwamba bwana DJ Scorpion, mbona kuna mtu naye anatafsiri tofauti na wewe kwenye hizi tamthilia ama?
Nimeshapata simu nyingi, watu wananipigia wananiuliza, maanake ma DJ sana sana ma DJ ambaye kidogo sauti zinaendana ni ma DJ ambao wanatokea Arusha.
Okay.
Nikisema ma DJ wa Arusha ina maana ni mimi, kuna OMD, kuna Six Finger, umeona, kuna Mafi DJ, kuna By DJ, kuna Money Voice DJ, kuna Easy DJ, kuna Skills DJ, au wote nawataja ni ma DJ chumbuko ambalo linatokea Arusha.
Okay. Na wote mnajuana.
Kwa hiyo na wote tunajuana.
Sasa DJ Six Fingers walikuwa kwenye crew moja hivi ya ma DJ wengi kule Arusha.
Naam. Ndio.
Sasa wewe ulikuwemo katika hiyo crew?
Sana sana.
Okay.
Sisi tukaenda mpaka Dar, tukajiita. Kwanza tulipofika Dar tulienda watatu. Nilienda mimi, Six Finger na DJ Mjukuu. Yaani mpaka kuwafanya ma DJ wengine sasa ambao walikuwa wako Arusha waje Dar, ni sisi ndio tuliwafanya ma DJ watatu tu ambaye tulikaa tukafikiria tukasema Dar ndo Tanzania na Dar ndo kuna watu wengi. Kwa nini sisi tusiende Dar es Salaam ili tukatangaze kazi yetu na kipaji chetu tulichokuwa nacho.
Okay.
Kwa hiyo tukaamua kufunga safari ma DJ watatu, mimi, Mjukuu na DJ Six.
Okay.
Tukafika Dar, tukaenda kwa mwanadada mmoja kipindi hicho ndo alikuwa ni muuza movie maarufu sana pale Kariakoo.
Anaitwa?
Alikuwa anamuita Nasra.
Okay.
Kwa hiyo tukaongea naye, tukakubaliana, akasema basi sawa, pigeni kazi. Ndio tukaanza kupiga kazi na kazi zikawa zinasambaa Tanzania nzima, Kenya, Rwanda, Burundi, kazi zinafika. Na ma DJ wa Arusha kaona mbona ma DJ wenzetu wako Dar na wanafanya kazi, kazi zao zinasambaa. Basi na sisi kwa nini tusiunge safari tukaenda Arusha nani Dar? Ma DJ ndo wakaanza kutokea Arusha, wengine wanatokea Mwanza, wengine wanatokea Morogoro, wengine wanatokea wapi, wanakuja Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndo sehemu kubwa ma DJ wengi walipo.
Okay, sasa wewe ni umetokea Arusha.
Naam, kweli mimi nimetokea Arusha.
Ukaenda Singida.
Nikaenda Dar, nilienda Dar nikakaa kidogo, ndo sasa hivi niko Singida.
Kwa nini umeenda Singida? Kwa nini usiwe Dar?
Nimeenda Singida kwa sababu huku Singida sehemu hapo familia yangu ilipo.
Ah, okay.
Mke wangu na watoto wangu wapo Singida.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa nini? Kwa sababu hii kazi imeshakuwa teknolojia kubwa, na sasa hivi utangazaji wa sasa hivi sio kama zamani kipindi kile.
Mm.
Maanake zamani si tulianza kwenye mabanda ya video, unatafsiri, upo na redio yako na ile TV kubwa ya mgongo.
Ndio. Mm.
Lakini sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa. Sasa hivi tu unakaa zako tu labda ndani, kompyuta yako, mixer, mic, unafanya kazi.
Mm. Ni kweli. Sasa hapa kuna kitu kimoja nataka niulize.
Na niuliza
Unamjua Single DJ?
Single
Single DJ kitu kama hicho.
DJ huyu hapana, huyu Single DJ.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? DJ Mswati. Mswati.
Sio Mswati, anaitwa DJ Msati.
DJ Msati, mtoto wa Singida.
DJ Msati na namjua bana huyo, namjua ni brother yangu.
Eh.
Tulifanya naye kazi pamoja.
Sasa unaona mmepishana sasa hapa. Yeye katoka huko kaja huku, maana unajua Singida na Kondoa sio mbali.
Singida na Arusha au Singida na wapi?
Wewe kwani uko wewe uko Singida?
Mimi niko Singida.
Unaona sasa mmepishana.
Yeye ipo Dar.
Yeye yuko Dar, katoka Singida.
Hapo hamna shida. Kwa sababu gani?
Eh.
Yeye kile anachokifanya kule Dar na mimi ninachokifanya huku ni hicho hicho kimoja.
Mm. Mm.
Maanake sasa hizi teknolojia si nimekuambia imeshakuwa kubwa.
Ndio, ndio.
Unatafsiri ukiwa tu ndani kwako na mitambo yako kadhaa, ukishamaliza unachukua ile picha unaiupload, unaituma Dar, unaituma Mbeya, unaituma Mwanza, unaituma yani kila sehemu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hata popote pale, hata ukiwa wapi unatafsiri tu movie.
Okay. Changamoto gani unaipitia kwenye kazi yako?
Changamoto ninaipitia kwenye kazi yangu ni namna ili soko lilivyo kwa sasa.
Aha.
Kwa mfano labda serikali wangetupa nafasi ya kutusikiliza na kutupa kipaumbele, maanake hiki ni kipaji.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani serikali wangetupa kipaumbele basi hii ingejulikana kazi kama kazi. Maanake kwa mfano unatafsiri picha, ukitafsiri picha ukiiposti mtandaoni unakuta viewers watu wameangalia ni wengi sana.
Mm. Ah. Ndio.
Lakini hili soko serikali wangekuwa wamelitambua, basi na maana kila mtu angekuwa sasa hivi anafanya kazi hii na hii, yani asilimia kubwa ya vijana wangepata changamoto na wangeingia kwenye hii kazi.
Mm.
Maanake ni kazi ambayo kwanza ni nzuri, kazi ambayo kwanza haina mambo mengi sana, haina si nini, yaani ni hivyo tu, yaani ni serikali ndo wanatufanya sisi tusitambulike kwenye hii kazi.
Ndio.
Yaani hili soko linaenda tu mradi mradi linavyotakiwa kwenda, lakini serikali ndo chanzo.
Mm. Mimi Mfukunyuku ndo maana niliamua kufanyieni interview kwa ajili ya mambo kama hayo, ili watu wawajue na wajue changamoto mnazozipitia, na pia kwa sababu watu wengi wananitizama, basi mtapata support kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu baadhi ya vipindi vyangu nimefanya sasa hivi wenzenu huku Dar es Salaam wameshapata kuanza kupata misaada hiyo ambayo unaoizungumza.
Si kama itakuwa hivyo serikali wameliona hili jambo, watakuwa wamefanya kitu kimoja kikubwa sana.
Mm.
Manake hii kazi ni kwanza, hii ni kama kazi, manake huwezi piga tu mahesabu, unakaa siku nzima unaongea tu unaongea tu unaongea tu unaongea, alafu end of days unatoa kazi unaingiza sokoni, kazi inaenda tu ni mradi inavyoenda.
Mm. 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 Mm.
Lakini kama serikali wangelitambua hili soko mapema, wangekuwa wameingia kwenye hili soko na wakajua kumbe kuna kitu hichi, wasi wangetupa sapoti kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sisi tunapotafsiri ni tofauti na wale wanaitafsiri Azam.
Ni kweli.
Kuna wale ambao wanaitafsiri Azam, si unawajua wale?
Nawafahamu eh. Wale ambao sasa wale wanaiga maneno.
Sasa wale wanaiga maneno, na wale unakuta wako wengi. Unakuta kuna kama kuna babu, kuna sauti ya babu, kuna bibi, kuna sauti ya bibi, kuna kijana, sauti ya kijana, mtoto, sauti ya mtoto.
Mm.
Lakini sasa unakuta wewe DJ mmoja ambaye unaitafsiri hiyo picha, unabeba sauti ya mtoto, sauti ya bibi, sauti ya nani, sauti ya nani, wewe mmoja, na unakuta labda picha ina episode karibia hata 80.
Mm. Sauti ya mwanamke.
Yaani sauti zote. Kwa hiyo yani ndio hivyo unakuta yani unachoka sana, lakini sasa hii kazi ukiingiza sokoni ndio hivyo unakuta Yani basi tu yani, lakini serikali wangelifahamu ili soko mapema na wangejua hii kazi mapema, basi naamini tungefanya vizuri na soko letu lingegundulika. Yani hivyo tu.
Aya, sasa na jambo jingine nataka kuuliza faida yako kwanza kabla sijaingia kwenye hebu faida ya kazi yako ulioipata ni ipi?
Faida ya kazi yangu, kazi imenipa vitu vingi. Licha ya hii kazi yangu kuna vitega uchumi tu vingi vidogo vidogo ambavyo nimeviweka.
Ndio.
Na vinaendesha maisha yangu kupitia hii tasnia ya kutafsiri movie.
Hongera sana.
Asante sana.
Anyway, una familia umeniambia?
Ndio, nina familia.
Una mtoto wa kiume?
Ya, na mtoto wa kiume.
Ikitokea mtoto ameiga fani yako, utamsupport?
Ya, kwa nini si lazima nimsupport kwa sababu ndio kitu ambacho amekipenda yeye mwenyewe. Kapenda kazi ya baba, basi sawa afanye kazi, nitamnyimaje wakati yeye mwenyewe ndo ametaka.
Vizuri sana. Anyway, una jambo gani la kuwaambia mashabiki zako wanaokutizama?
Jambo la kuambia mashabiki zangu bana, mimi kwanza nawapenda mashabiki zangu na ninawakubali sana kwa sababu naona jinsi gani wanavyonisapoti.
Ndio.
Na wanaona pia jinsi gani na mimi pia ninavyozidi kuwapa vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nawaomba washabiki waendelee kuwa pamoja na mimi. Mwaka 2024 kabla hujaisha bado kuna picha kali mpya zingine zinakuja kama 4 za moto.
Okay.
Kwa hiyo watapata picha mpya, kwa hiyo wasio na wasiwasi wote, wakae kwa kurelax tu. Tuko nao pamoja.
Haya, na leo unawaambiaje? Umekutana, umeongea na Mfukunyuku na umeongea katika kipindi cha Kijiweni leo katika chaneli ya Mbea wa Mtaani. Unawaambia nini?
Ya, kwanza nimeenjoy, sikutegemea manake umenifanyia kama surprise. Na kingine pia hapa yenyewe wakati unanipigia simu wewe, nilikuwa na tafsiri movie hapa. Ya, yani ikabidi nistopishe tu baada ya kuona simu yako, ikabidi nistopishe kwanza nikusikilize kaka mkubwa.
Ndio.
Alafu tuendelee. Kwa hiyo nilikuwa na tafsiri picha moja inaitwa Bagini.
Hiyo usiache kumtaja Mfukunyuku humo.
Bana sasa kwanza ya tuko na Mfukunyuku ndani ya nyumba. Yes, mambo ni bulbul ya. Wambea wote wataikoma na wataisoma namba.
Waambie wa subscribe channel yetu ya Mbea Mtaa.
Wanasikia jamani, si wako live wanaona wanasikia. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kama wataingia na wakiingia YouTube, Instagram, unaandika tu Mfukunyuku pale, una subscribe, mambo yanakuwa babu kubwa. Unaenda kupata vitu vizuri, vitu vitamu kutoka kwa madj wote Tanzania, maanake Mfukunyuku hajaishia kwangu tu. Mfukunyuku bado anaendelea, madj ni wengi sana Tanzania. Atarudi mmoja baada ya mwingine.
Ni kweli. Hapo una nani karibu hapo?
Hapa nilikuwa niko na ndugu yangu hapa, naye amejiegesha kidogo, manake mwenyewe amefanya kazi, amekesha. Unajua hizi kazi mpaka tunakesha usiku hatulali.
Okay.
Nilikuwa niko na DJ mmoja unamuita Money Voice.
Basi nitatafuta muda ili mradi nizungumze naye.
Utatafuta muda uzungumze naye.
Haya basi, nashukuru sana DJ Scorpion na Mungu akubariki sana kwa kupokea simu yetu na kuzungumza na wewe.
Basi na mimi naomba nikufungie kipindi changu kidogo kwa kuwapa kidogo swaga kidogo washabiki. Ili wajue ni mzee mzima mwenyewe.
Haya, tuendelee bosi wangu.
Okay, basi hatimaye Tanzania tena bara na visiwa na East Africa kwa ujumla. Wananitaga Morani Kidume Jeuri the Scorpion DJ. Papa la papa. Dingi na madingi kutoka pale pale Scorpion Studio. Ikiwa tunazidi kuwakilisha, tupo ndani ya Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato, sambamba na mkali wao Mfukunyuku. Ora ora. Mambo ni bulbul.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Haya bwana, asante bwana, shukrani, kazi njema mkuu.
Haya kaka.
Umbea ndio jadi yangu. Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope.